Ndugu mtazamaji, tuko eneo hili la Timboni na niko na mzee wangu hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mahbub Salim, mimi ndo mwenyekiti wa Timboni hapa.
Ehe, umesema unaitwa Mabruk Salim.
Mahbub Salim
Mahbub Salim. Haya, na hapa ni eneo wadi la wapi?
Shimo la Tewa Ward,
Shimo la Tewa Ward. Na ni eneo bunge gani?
eneo bunge la Kilifi South.
Kilifi South. Sasa Bwana Mahbub, nataka utupatie historia fupi ama historia ndogo ya hapa mahali ambapo tulipo. Hapa ni shule. Hii ni shule gani?
Hii ni Timboni Community.
Timboni Community School. Nataka utupatie historia fupi juu ya hii shule ambayo iko hapa Timboni Shimo la Tewa Ward ambapo ni Kilifi South.
Hii shule ya Timboni Community ilianzishwa na community ya hapa hapa wakazi wenyewe mwaka 2012. Tukaona tutenge sehemu hapa tujenge shule kwa sababu mji unakuwa mkubwa, watoto wanapata tabu kwenda mbali kwenda kusoma. Ndio tukatengeza hii shule, na tulianza shule sisi na wakazi wetu hapa wote tukashikana mawe moja moja, mawe maili maili, mwenye simiti, tukajenga madarasa yale matatu ya kule mwanzo. Akajenga madarasa matatu, tukapata mfadhili, akaja kansela akajenga darasa ambalo hakumaliza mabati yake. Mbunge naye akaja akajenga darasa moja. Mfadhili mkubwa ambaye alitujenga shule hapa ni Bwana Bakari Ali ambaye alikuwa ni kansela wa Shimo la Tewa wakati huo, ambaye alifariki. Yeye ndiye ametujengea mradi huu na choo ambayo hakina milango.
Kwa hivyo ni kuukate kauli kidogo. Hapa hii shule historia yake fupi ni kwamba ilianza mwaka 2012.
Na mbili ya
Na haya madarasa yako into sections. Kuna section ambayo unasema ilijengwa na marehemu Bakari Ali ambayo ni hii ya ili jengo pamoja na choo.
marehemu ili jengo mabati yake hapa.
Alafu kuna yale madarasa ambayo nayo yako into segments. La kwanza umesema lilijengwa na
Mbunge ile moja hapa la kwanza ile roofing, lakini hakuna floor wala mlango wala madirisha.
hilo lilijengwa na mbunge. Hakuna?
Hakuna floor wala mlango wala madirisha.
Kwa hivyo alijenga akaacha hivyo.
Akaacha hivyo hivyo.
Alafu
Lile jingine ni kansela aliondoka. Anaitwa nani?
Ndago.
Ndago, Sami Ndago.
Ndago.
Alijenga, hakuweka mabati, hakuweka chochote, akaacha hivyo wazi mpaka sisi wenyewe community tukachangana ndio tukaweka mabati.
Alafu
Yale mengine matatu ni sisi wenyewe wakazi tulishikana sisi wenyewe harambee hapa polepole mpaka tukajenga madarasa matatu. Yeah.
Kwa hivyo kiupande wako wewe, tukimaliza, kiupande wako wewe unaona kuna changamoto gani katika hii shule tu moja ambayo unaweza ukaipoint kama wewe binafsi?
Changamoto ni nyingi sana. Madarasa mabovu, mvua ikinyesha inanyesha ndani. Kama vile mmesikia vyoo ni hivyo, wanafunzi na walimu wao wanashirikiana kwa vyoo vimoja na vyoo havina hata milango. Kwa hivyo changamoto ni nyingi.
Kwa majina naitwa Justina Korokoro, mkazi wa Timboni.
Mkazi wa Timboni. Sasa Timboni hapa tuko katika shule. Shule hii kama alivyotangulia Bwana Mahbub, umesema ni shule ambayo iko Shimo la Tewa Ward na hapa ni Kilifi South, na ameelezea changamoto baadhi za hii shule. Sasa nyinyi kama jamii mlichukua ama mshaichukua hatua zozote za kuweza kuhakikisha hii shule inakuwa na mazingira mazuri na mwelekeo mzuri? Labda pengine utuelezee hapa na pale.
Tulipochukua hili jukumu la kusema tunatenga mahali tutengepate kuweka shule ili watoto wetu wasiende mbali, maanake shule hapa ziko mbali. Sasa changamoto ilikuwa ni mtoto anatoka hapa anaenda Mtwapa Primary na anaenda kule. Sasa tulipoweka hii shule, tulipoona tuna changamoto kuwa kujenga kunachukua muda, tulijaribu kutafuta usaidizi hususan kwa viongozi wetu. Tulifika kwa ofisi ya MCA ambaye ni kansela wetu kutusaidia. Alisema mimi bado najipanga, lakini nitaenda ofisini, hili nitalipeleka kwa ofisi ambaye ni gavana wake, atamuelezea na tutasaidika. Lakini kufikia saa hii kansela Tete, kufikia saa hii hatujasaidika. Aliyetusaidia ni marehemu na alienda, na hatukuchoka kwa makansela, tukasema wacha tuingie upande wa mbunge. Mbunge tukimwelezea alisema nitamaliza darasa langu, manake alikuwa ametupea moyo wa kutuonyesha ametujengea darasa moja. Akasema hilo jukumu mimi nitachukua, hata madarasa mengine nitajenga. Lakini naye pia mbunge ni kama aliingia katika Ziwa akaogelea na hatujui alifikia kina gani, hatujui maanake msaada hatukuupata. Hatukuchoka kwa mbunge, tukaenda mpaka kwa gavana. Gavana kila tukienda tunapewa date appointment, ukifika ofisini hatumpati mpaka sasa hatujakaa na gavana kuongea kuhusu shule, usaidizi wake utakuwa ni nini ama atatusaidia na nini. Hatukuchoka, tukasema mpaka twende tuangalie, tukakaa tukajiuliza tutafanyaje na shule yetu na watoto wetu. Tukaingia upande wa serikali ili tusaidike, huku kwa viongozi tumekosa. Tukaingia upande wa serikali. Tukajaribu hii shule kuipeana hata kwa serikali, angalau tusaidike, watoto wetu zile shida ambazo wanapitia zipate kumalizika ili wawe wataweza kusoma vizuri. Kufika kule tukaambiwa inahitaji title, title ikawa hatuna. Tukasema hiyo si shida, lakini ni kutoke barua kutoka kwa chifu. Tukang'ang'ana kufika kwa chifu, mpaka huyo chifu naye akasema basi hapo itabidi tuandike minutes. Tukaandika minutes, tukaenda kwa ofisi hapa kwa DO ambaye ni District Commissioner wetu hapa Majengo Kanamanya, Kikambala Division. Tukamfikia akasema kuna jamaa anaitwa, kuna jina lake hapo kidogo nimelisahau, lakini anahusika na mambo ya elimu, ile kufanya registration ili shule ingie kwa serikali. Akasema kesho kutwa nitakuwa hapo shuleni ili niangalie hiyo shule vile iko ili mkaweze kusajiliwa katika serikali. Lakini pia naye kufikia sasa hatujapata jibu lake tena, na hatujui tutasaidika wapi, na hatujui, yani tumefungiwa kwa mbele, hatuoni mbeleni kwa sababu watoto wana changamoto, choo ni mbili na watu ndo wanaotumia ni wanafunzi, walimu, Na hata kuna majirani pia nao bado hawajajenga choo, wanatumia ile choo ile ile ambayo ni madhara na kwa afya za watoto wetu.
Walimu. Kwa hivyo kwa kifupi mamangu, wewe ombi lako sasa hivi ni lipi?
Ndio. Ombi langu
kwa mwakilishi wadi wako wa hapa Shimo la Tewa ward? Ombi lako ni lipi kwa mbunge wako wa hapa Kilifi South? Ombi lako ni lipi kwa gavana? Kwa sababu gavana ako na wizara nzima ya elimu ambayo inashughulikia masala ya elimu.
Ndio.
Ombi lako ni lipi kwao kwa kifupi tu?
Ombi langu ni ninaomba serikali kupitia kuanzia Mheshimiwa Tete ambaye ni kansela wangu mpaka mbunge mpaka gavana wangu, akisikia ama akiona video hii ama akiniona kwa vile tunavyoongea, tunaomba msaada, watuitikie, maanake wale ni viongozi tuliowachagua watushughulikie matatizo yetu madogo madogo, lakini bado tumesahaulika katika shimo ambalo hatujui ni nani atatutoa, ili hali watu wako wakuwa tutoe hapa mahali tuwe mahali pazuri, ili hata mtoto akiwa hapo shule akitoka ana raha vizuri, kwa sababu amekaa mahali pazuri, amesoma mahali pazuri, ili tukaweze kusaidika, wasizibe sura zao kwetu.